Ila kama umekufa kwa hila na husda za wanadamu, naomba unyanyuke.
Odi.
Shabi.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Bibi, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu Karidushi.
Jambo bibi.
Umeamka salama?
Sasa bibi, si naona tuelekee shule saa hizi.
Kawaida shule ndo muhimu, ndo ufunguo wa maisha yenu mjukuu wangu.
Sawa.
Mtanikomboa na wategemea nyinyi.
Sawa bibi.
Sawa bibi. Ah, bibi.
Masomo mema.
Ah.
Mjitahidi.
Sawa bibi.
Sawa bibi. Basi sisi tuelekee bibi sasa.
Haya Karidushi.
Haya bibi, bye.
Haya mjukuu wangu. Bye eti.
Bye.
Haya.
Kajitahidi kusoma mjukuu wangu. Nawapenda sana.
Sawa bibi.
Nawapenda sana.
Za likizo unapojibu nzuri za kama tulikuwa tunasherehekea.
Nzuri.
Mlikula nini? Mlikula nini kwanza?
Mpaka ujue.
Unaonekana ni kachoyo wewe. Anza unapenda kuomba. Na mandazi yako unafichaga kabisa.
Sina njaa.
Una njaa?
Ng'ombe.
Wewe na mandazi yako unafichaga kabisa lakini vianza yako. Ah wewe. Mimi nimekuheshimu kabisa.
Kwa hiyo.
Ati siku hizi naimba toka kitambo muni na chana na tena na nyonga kama vile Santana Mwenyisia Barnabas Oscar Canvas mtoto wa Nyang'hwale nilokomaki askari kibishi kamanda bado naikamia safari naona wanalinga kumbe kengele za kuchora usipige watu focus wala tuwatunda. Si.
Niliwaambia siku tunafunga shule, tukifungua mja na chai. Mmekujazo? Eh? Oa, tunaongea nyinyi makunguru. Sikiza makini. Toka nje. Kila mtu atuonyeshe mkutano hapa. Sinaelewa? Maana nyinyi naongea nyinyi wote hapa. Simeelewa? Simeelewa yangu mimi? Nakubali.
Wewe. Wewe mjinga wewe. Wewe Black man. Wewe Lucas wewe. Hebu njoo ufute dawati langu.
Nisikie, wazoee wengine lakini sio mimi, sawa? Wanataka kutuongoza. Wa, imegoma.
Unanipandishia sauti. Na hisi hujui kama mimi ni nani darasani.
Umemaliza.
Nitakuonyesha.
Nasubiri hilo onyesho utakaonionyesha.
Kaa nitakuonyesha.
Shamba.
Wewe dogo. Wewe Johnson. Eh? Hebu njoo ufute dawati langu hapa. Fanya haraka bana. Chapu. Mtakate bana. Futa na hapa. Hebu rudia bana.
Umewafanya wanafunzi wenzako wakuogope. Ne wewe ne, punguza roho mbaya ne wewe ne, Mungu anakuona ne mwanafunzi cha shule ne wewe ne, mwanafunzi mkorofi ne wewe ne.
Morning all. Mbona wenzao wanasalimia wewe umekaa?
Okay. Morning, madam.
Nyie watoto nyie. Kwa hiyo shule ipo hivi? Wewe. Wenzao wanasalimia umelala.
Mambo madam.
Nini? Wewe.
Wewe madam vipi?
Jamani wanafunzi, ndio tabia za hapa. Tatizo nini? Sawa, kaeni watoto wazuri. Jamani watoto wazuri, mimi ni mwalimu mgeni. Naitwa Madam Aisha Abduri, ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Ni wangapi wanaopenda Kiswahili? Basi sawa. Asanteni. Mada yetu ya leo tutajifunza mawasiliano. Mada yetu inahusu mawasiliano. Mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi. Sawa, umeelewa? Ndio. Baada ya hapo tutaingia Ni lugha. Lugha ni nini? Yaani mkiwa mnaelewa nini maana ya lugha? Lugha ni mfumo wa sauti nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ya watu fulani ili zitumie katika mawasiliano.
Waridi wamepamba nyumba
Acheni kelele. Yaani mimi nafundisha, nyie mnaimba. Nini maana ya mawasiliano na mwenzako? Simama na mabichwa hayo. Nini maana ya mawasiliano? Nakuuliza.
Simu.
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 Nimefundisha simu? Eh? Nakuuliza. Wewe. Nini maana ya mawasiliano? Weka daftari chini. Weka daftari chini. Nimeweza kufundisha sasa hivi. Usinipande kichwani. Nini maana ya mawasiliano? Nakuuliza.
Simu.
Simu. Mimi nimefundisha simu hapa. Nakuuliza. Wewe na mwenzio kazi kuimba.
Eti jamani. Si ni simu au nyewe mjui?
Nyamaza. Yaani naongea na unaongea. Wasaidieni. Hii. Kwa hapo nilikuwa nacheza. Yaani nyote kimya. Nilikuwa nacheza.
Oa. Hivi na nyinyi mnadanganywa hivi hivi tu, si ndio? Hivi nikuulize swali. Kwa mfano wewe baba yako kisha kuwasiliana baba yako anatumia nini? Simu. Mawasiliano ni nini? Simu. Unachukua na voice. Sasa mbona ameshindwa kulipa support? Anawadanganya walimwengu.
Ubaridi sijisi tena, kumetawala joto.
Tatizo ndugu wangu, wewe kuponza ubishi. Umekalia tu kuimba nyimbo zako, maana wanafundisha hapo.
Ubaridi sijisi tena, kumetawala joto.
Haya, shauri yako. Maana
Ala, kelele. Naweka. Sitaki kuona kunguru amesimama au mwa anaongea. Hili ni darasa, sio gesti, sawa? Nesi nimeeleweka. Mambo ya mtihani na nini, kila mtu atapambana mwenyewe. Sawa?
Tutakutana tu kwenye anga sister.
Sawa! Naongea peke yangu au?
Jifanye huko macho.
Sawa! Ndio. Tamaliza nyie.
Jamani mwalimu, nimechoka. Darasa gani hili?
Kwani nite?
Nimefundisha mada ya mawasiliano. Kwanza nimefika mbali. Kwenye kusalimia kuna mitoto miwili inakaa. Alafu inaniambia mimi mambo.
Haya, tuache hapo. Nikaingia kwenye kufundisha nini maana ya mawasiliano.
Ndio.
Nimetoka maana mawasiliano nikaenda kwenye lugha, na naingia kwenye lugha nasikia majitu yanaimba
Umo darasani ukiwemo na wewe?
backbencher. Jamani, nikawazuia, acheni kelele, hayasikii. Haya, nikamaliza basi, nikasema nisiendelee mbele, niambieni nini maana ya mawasiliano. Nikaanza na mmoja, nini maana mawasiliano? Eti simu. Maana mawasiliano simu, kweli ni simu.
Ndio anakuambia ni simu.
Haya basi, hamjaelewa darasa zima nini maana ya mawasiliano, hakuna anayejua. Mwalimu, nimechoka.
Ah, yani madam.
Dharau nyingi, hayaelewi.
Sasa hapo
Mwalimu, hamna
madam, hautaki kukata tamaa, maana hii ni kazi ya serikali na sisi ni wajibu wetu kuwafunza. Haikufanyi wewe mwanafunzi eti kwamba ameshindwa kujibu, ungejitahidi tu kumuelekeza.
kumwelekeza wapi, vichwa vigumu mwalimu, vichwa vigumu. Na ukizingatia mimi mwalimu mpya ananifanyia haya, na nyie nimeshindwa.
Sasa hebu sikia, hata mwenyewe hapa hivi, hata mwenyewe hapa unavyoona hivi. Nilikuwa nakagua notisi zao. Kuna watu wananiachia magepu magepu magepu, anaacha gepu, anaandika notisi za mbele, anaacha gepu,
Lakini kuna mitoto miwili inadharau imepitiliza. Mwalimu, naomba nikuoneshe, twende nikakuoneshe sasa hivi.
Nani huyo?
Twende nikakuoneshe.
Nisubiri, maana hao hivi ni vichwa vigumu. Kuna mgeni hapa.
Wageni
Mwenyekiti, karibu. Mwenyekiti, karibu.
Asante.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba.
Karibu.
Asante, asante.
kubwa.
Asante, nimeleta binti yangu hapa.
Ah, ndo huyu.
Ndio huyu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba.
Shikamoo madam.
Mara
Ah, mwenyekiti shikamoo. Ah, nadhani masuala yote tushayamaliza mwenyekiti. Basi sawa, wewe unaweza kurudi tu. Binti, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Umi.
Umi. Karibu sana. Mzazi wako tayari tushayamaliza.
Sawa.
Kwa hiyo tuelekee darasani.
Na shida ya kuongea naye kidogo.
Ah, unataka kumpa usia? Ah, basi sawa.
Sawa. Binti yangu sogea. Binti yangu, nataka usome.
Sawa mjomba.
Maana elimu ndio funguo maisha yako. Na pia kuwa makini.
Sawa mjomba.
Nahisi nimeeleweka. Ni hayo tu.
Basi sawa mwenyekiti. Hamjambo? Marhaba. Nasikia hili darasa mna viburi sana. Maana madam mgeni huyu ameingia huku darasani kuwafundisha, mmemwonyesha utovu wa nidhamu. Madam, ni wakina nani hapa?
huyo anakaa backbencher, sijui hata anaitwa nani. Awataje wenzake.
Karidushi. Huyu. Njoo hapa. Pita mbele. Wataji na wenzako.
Fanya
Fanya haraka hapo. Piga magoti hapo. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti.
Nane. Uko na dharau dharau hapa.
Mwingine nani madam?
Wewe taja mwenzio, taja.
Nionyeshe. George. George. Mbavu wewe. Yaone. Piga magoti hapo. Ni hawa watu madam. Ni hawa.
Kuna backbencher mwingine.
Yuko hapa.
Yule pale.
Tolman, pita.
Cheki linavyotembea. Sasa ni lina
Piga magoti hapo. Unaleta urefu urefu. See. Kwanza hichi nini?
Na wewe.
Hichi nini?
Cheki mami. Eh? Na mkiwa na hela. Ana akili darasani kweli?
Hawa.
No.
Sasa mbona miayusho?
Ni hawa madam.
Ni hawa hawa.
Madam, naomba niwachape viboko hivi viwili alafu endelee kuwafundisha.
Sawa.
Ili tufuate na mengine. Hapa. Viwili viwili.
Mwalimu.
Ah, wewe sasa shusha.
Tena wewe usongee.
Tembea.
Najifanya nunda. Najiona nini?
Tembea. Kaeni. I say, kwa hii tabia mlioionyesha kwa madam, mkirudia, I say kuna suspension. Tunaelewana? Tunaelewana?
Jamani, kuweni na adabu, sawa? Nasikia watoto wazuri.
Ndio.
Hata kwenye kufaulu inabidi adabu iwe kipaumbele. Sawa?
Madam, I say, darasa mbele yenu kuna mwanafunzi hapa mgeni. Atajitambulisha, ni mgeni. Karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Ummi Abdallah, nimetokea shule ya Mwanza Sekondari. Naombeni ushirikiano wenu.
Karibu sana.
Asanteni.
Aya, wale vichwa sasa. Chombo hicho hapo. Alikotoka alikuwa namba 1. Kwa mjipange. Karibu. Okay. Madam, nadhani unaweza kaendelea.
Naweza kaendelea.
Tatizo lolote nijulishe, nipo hapo nje.
Sawa.
Sawa madam.
Kwa hiyo nani anaweza akaniambia nini maana ya mawasiliano? Jamani, moja tu. Nini maana ya mawasiliano? Ehe, Umi.
Mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi.
Asante. Pigeni makofi. Sawa. Mawasiliano ni kitendo cha kupashana habari baina ya watu wawili au zaidi. Sawa, watu wazuri? Ndio. Sasa ni muda wa mapumziko. Jamani, kabla ya hapo mapumziko, naomba tumpigie makofi. Kwa sababu ni mgeni bado kawazidi. Ni muda wa mapumziko, asanteni.
Ulisema unaitwa nani kweli?
Naitwa Ummi.
Umi. Basi Umi, twende tukapate chai.
Sawa, asante.
Wa mwanangu we. Oa kuna demu fulani hivi nimemuona katokea darasani. Sema mwanangu ni kisu.
Yupi? Huyo demu mpya yule?
Na yule anayejifanya anajibu sana maswali.
Ah.
Jamaa kivile mimi sema.
Mwanangu sio hujui kuangalia wewe. Au mwanangu unaonaje wewe?
Ai mwanangu hiyo peace mwanangu. Sio si.
Ah.
Wapi? Kama vipi? Si mzigo anaokataa.
Hebu oa.
Unakuwa kwako.
Sikia. Hivi unaona tunachokizungumzia hawa?
Ah, wapi? Yaani mimi naingilia huko anatokea huko, yaani steam zinakata kabisa.
Sema hivi, sawa, wewe unajikubali mwanangu, sawa. Wewe mfuata yule demu jaa kwenye mfumo wake, hamna noma.
Mi lazima nije mwanangu.
Dogo utakuja ufe na mapenzi, wewe kula ganja.
Ah, achana nao washikaji, miusho mingi hawa.
Oh mwanangu, mi ganja zishanifuta sana akili nyingi kichwani mwanangu.
Mteme wewe babu.
Nisikia.
Jamani marafiki zangu, mnalionaje hili swala? Kila mwalimu akiingia darasani atujibu maswali, kwa nini?
Mimi mwenyewe hapo sielewi. Maana sasa hivi tukifundishwa hatuelewi kabisa. Mwalimu akimaliza kuelezea tu, akuuliza swali, hamna cha kujibu, kisha tumeshapotea tayari.
Mimi na kaisi kale kabinti kanaitwa Kali.
Umejuaje?
Sijui lakini na kaisi tu.
Ile inaonekana ni ukweli eti
Maana hata mimi mwenyewe sielewi siku hizi ujue. Akiongea darasani kelele, wanafunzi wote wanamsikiliza. Kwa nini? Wanamuogopa kama nini?
au ni kachawi?
Itakuwa.
Na yule binti mgeni sidhani kama atatoboa.
Sasa tutafanyaje?
Kikubwa ni kumwomba Mungu tu atusaidie.
Twende darasani.
Haya, tuende.
Haya bwana.
Ah, vipi mle darasani?
Mwanangu. Yaani yule madam kazingua. Alipomleta yule jamaa. Mwanangu
Yule jamaa anapiga kishenzi.
Baba. Baba, kiuno.
Pole tu mama.
Ndio hivyo tu mwanangu.
Yatapita tu.
Oh, nakwaje mwana? Sasa bwana Joy.
Ah, vipi?
Very good.
Shwari?
Sogea kidogo mdogo wangu eti. Tukanyonge na bwana George hapa. Mama mnajisomea somea. Oh mwanangu.
Mwambie.
Mimi nataka kuacha shule mwanangu.
Waje shule ufuate michongo gani sasa jamangu?
Mziki mwanangu.
Ah, mziki. Hebu nipe ladha kidogo nisikie mwanangu, maana mwenyewe mkali. Naweza nikakubless hata verse.
Hata nyota hung'aa usiku kupendezesha mbingu, unapendeza moyoni mwangu ulivyo mtaratibu.
Jamani kelele, wengine tunasoma hapa.
Dogo.
Wadogo, mtupishe. Pisha si, tembea.
Alafu wewe na heshima sawa?
Kata steam. Oa, siku nyingine usirudie. Hata nyota hung'aa usiku kupendezesha mbingu, unapendeza moyoni mwangu ulivyo mtaratibu. Sikia kitu kama hicho.
Ah, mwanangu, alafu mimi naitikia. Umenikamata kamata mwenzio.
Kamata.
Mwanangu.
Tuko katika kipindi cha pili mwanangu.
Au sio?
Ah, wewe semaje?
Poa poa.
Good mwanangu.
Mimi niko bado niko hapa.
Ujambo mwanangu.
Poa poa.
Ulisoma toka shule gani?
Nimetokea Mwanza Sekondari.
Mwanza Sekondari eh? Unaonekana mchangamfu sana.
Kama unavyoona.
Shule yenu nzuri
sana.
Unaonekana una akili sana.
Kwa sababu unajisomea sana mara nyingi hivyo.
Kumbe.
Eh. Sema unashika hivi. Vipi?
Jamani, sina karibisha au?
Sawa, nishakaribia.
Haya bana, tutakuwa pamoja.
Haya, nashukuru.
Ne wewe ne umewatoa akili wanafunzi wenzako. Ewe mchawi ne umewafanya wanafunzi wenzako waogope. Ne wewe ne punguza roho mbaya ne.
Hivi jamani, mimi ni wa kushindwa kuelezea mawasiliano.
Iya kweli mwanangu.
Sasa nani wangu ndio ushangaze sasa. Mimi najiuliza hapa darasa unaweza kukuta ina kitu. Tukitoka nje tunaelewa. Tukiingia darasani tunashindwa kuliko humo darasani kuna nini humo?
Darasani kana.
Alafu unajua nikiingia darasani naanza kuwaza vitu vya ajabu. Kama sio kuwaza kwenda disco, kutoroka shule, Kwenye mikesha mikesha ile.
kwenye mikesha. Mule kuna kitu mule mwanangu, mule kuna kitu.
Unaweza kukuta labda kuna mauzauzo yanafanyika, labda wachawi wanakuja kwa wanawangia sisi tunakuwa tunaingia.
Uchawi, uchawi mule, uchawi.
Alafu tunashindwa.
Uchawi mule.
Alafu nikitaka kuomba na sahau.
Yarabu wangu ujue ni changamoto kabisa hiyo. Tuko hapo tufanye jambo la nini ili tukiingia mtu tunaelewa.
Hapo lifanyike jambo wanangu, hapo lifanyike.
Na hivi mko vizuri hapa?
Fresh fresh, tuko vizuri kabisa.
Jamaa kule kanifukuza vibaya na kama mbwa.
Kisa nini? Kisa nini?
Nani?
Niko nasoma zangu. Sikaja yule jamaa sio nitaka nani yule Kaidushi.
Ah, ile kuimba imba ile.
Kamwambia aimbe. Kaanza kuimba sikanifukuza.
Kakufukuza kwa sababu gani?
Wewe naye kanifukuza kwa sababu gani? Nakwambia ananifukuza kisa mimi nasoma wao wanaimba.
Wanaimba alafu wanakufukuza.
Wanafukuza mimi nataka ni wa kwanza hapo. Ipo siku yao. Sasa hivi kengele imegonga tuingie class.
Wasikieni basi na sasa hivi twendeni class na mtu aingize material.
Alafu leo naenda kukaa serious alafu tuone sasa kinachotokea.
Kwenda ukasi.
Yaani nakaza sura kabisa.
Lazima nisali leo. Nakemea.
Wewe. Wewe ni hao. Wewe ni. Dondosha. Ah, changamka wewe, dondosha hapo. Wewe weka. Weka basi. Tembea tembea. Dondosha dogo. Dondosha mdogo wangu vipi? Dondosha. Tembea. Vipi wewe? Dondosha. Oya.
Sina hela.
Dogo. Sibishane sawa? Dondosha.
Sina hela.
Shika. Tembea tembea tembea. Wewe njoo. Uko gumu tu. Geuka basi. Tembea.
Oa sina hela basi.
Oa, si niliwaambia lakini.
Oa wewe kama nani hapo?
Oa nitoa. Oa, mdogo wangu.
Oa sina hela basi, sina hela.
Wazingua. Dondosha, dondosha hapo mdogo wangu.
Oa kama kunipiga nipige lakini sitoi hela.
Oya. Wewe vipi mdogo wangu? Jamani nini wewe?
Sitoi hela, sina hela basi.
Tulia basi. Geuka, geuka. Tembea, tembea, tembea. Ndio uje na hela tena. Wewe. Shenzi kabisa.
Waniga vipi?
Sasa inakuwaje?
Fresh mama.
Amani mwanangu.
Hamna shida bwana.
Sawaje? Amani mwanangu.
Familia nalo.
Oa. Oya. Vipi wewe?
Sina hela.
Una hela? Dondosha, si nilikwambia au?
Nitakupa kesho.
Wewe dondosha hapo. Kesho kesho kesho. Dondosha hapa mzigo.
Sina hela, nimebakiwa tu na hela ya nauli.
Oa, tutaniane. Dondosha basi. Dondosha, unazungumza nini hapo? Nielewe. Sieleweki ama? Hebu njoo. Nataka kupigwa eh. Dondosha basi.
Sina hela.
Oya, tutaniane juu. Dondosha basi mzigo hapa. Kesho mimi sijaje kesho. Dondosha hapa mzigo.
Nimebakiwa tu na hela ya nauli.
Oa. Dondosha. Pita huko. Wewe. Vipi wewe? Maana unaona wewe. Dondosha hapa.
Sina hela.
Fanya chapu mama, fanya chapu utembee. Dondosha utembee basi.
Sina hela.
Poa. Nitoa agizo. Nami nielewa. Dondosha hapa.
Sina hela.
Dondosha basi mama, fanya chapu. Kuna pina pina nini? Dondosha hapo. Dondosha basi mama, amka. Pita huko. Shenzi. Ah, kadogo. Wewe vipi? Uoni hao? Wanaacha nini wenzio hapo? Dondosha.
Sina hela.
Wewe usitaniane. Wewe mdogo wangu nakuzingua ujue. Dondosha hapa mzigo.
Sina hela.
Sikia nikwambie. Kesho nakutafuta mwenyewe. Umeelewa? Wewe pita wewe. Tembea, tembea wewe. Umeona vipi?
Subiri basi.
We koma. Mwachia ingie.
Oh, chika mimi tembea huko mbele. Babu. Subiri basi. Mbona maelekezo ni ya kwangu? Tembea basi mama, jikatae.
Usiniingie ulimini, sawa?
Basi basi, basi chukua zote.
Kasai boy, wewe ne, umewatoa akili wanafunzi wenzako ne, mchawi ne, unawafanya wanafunzi wenzako wakuogope ne, wewe ne, punguza roho mbaya ne, wewe ne, Mungu anakuona ne, Kasai boy ne, wewe ne, ne wewe ne, umewapumbaza wenzio ne, wewe ne, umewatoa akili wanafunzi wenzako ne.
Bibi. Bibi.
Mmerudi? Marahaba, ujambo?
Bibi, shikamoo.
Marahaba. Ujambo mjukuu wangu.
Mambo.
Marahaba. Sasa uko shule?
Nzuri. Ah, nzuri aisee. Ngoja tupate chakula kwanza bibi. Naona kama vile kichwa.
Chakula tayari.
Ah.
Tayari mjukuu wangu, nimeshapika tayari. Ah, tendeni mkale.
Yaani bibi, pale shuleni kuna binti amekuja. Lakini anaonekana ana kinga mwilini, maana nimejaribu kumtolea akili kama wengine nilivyowafanya, imeshindikana.
Imeshindikana?
Ndiyo bibi.
Haiwezi kushindikana. Yule ni wa kufanya msukule tu. Sisi huwa hatushindwi
Ndiyo bibi.
hata siku moja. Si unajua tena?
Ndiyo bibi.
Tutabadilisha makombora.
Sawa bibi.
Atauona moto.
Disom. Disom.
Be.
Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Mke wangu ulivyochoka.
Pole mume wangu.
Namshukuru Mungu. Asante sana, shukrani.
Mlikotoka.
Namshukuru Allah.
Mwenyekiti.
Sheikh Omar,
Naam Sheikh.
nipende kutoa shukrani zangu za dhati, kwani hii imekuwa ni kama karama kunifikisha nyumbani kwako. Nimemfahamu shemeji, tulikuwa tunapitana tu barabarani, ustazi wangu, tulikuwa tujafikia ile sehemu ya kufikishana mpaka wapi.
Nyumbani.
Nimependa sana.
Nashukuru sana. Kwanza hata mimi mwenyewe moyo wangu umejaa furaha kubwa. Kwa sababu maana ya ugeni mimi naifahamu. Nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mgeni anapokuwa anakuja nyumbani anakuja na baraka zake. Kwa hiyo mkilimuni mgeni ili mpate baraka nyingi zaidi kupitia ujio wa huo mgeni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuweza kukubaliana nami, tumeongozana.
Naamini.
Siku zote nilikuwa nikitoka msikitini, mke wangu ananiona narudi mwenyewe. Sasa leo tumekuja watu wawili. Kwa hiyo ni jambo lenye kupendeza sana. Bisom.
Bema.
Leo nimekuja na mgeni. Sijaja peke yangu kama jinsi ulivyozoea. Kwa sasa ni vyema ukachukua muda wako mwenyewe, unajua ufanye fanyaje ili tupate chochote kitu inshallah. Naam.
Sawa mume wangu.
Pesa nadhani ipo mezani, unaweza ukaenda sokoni haraka iwezekanavyo kabla mgeni wetu hajatuaga kuondoka, tupate chochote inshallah.
Lakini Ustaz Omar, usihangaike sana, maana mimi nilikotoka nilikuwa nimesharekebisha kila kitu.
Hapana bwana Shekhe Juma, acha kunifanyia hivyo bwana. Umefanya mambo mazuri sana mpaka kufika hapa. Nitashangaa hili swala la kula tu eti ndio liwe gumu. Wakati hapo nitakuacha suna bwana, uache baraka.
Yaani ingelikuwa ni vizuri kama Shemu atanisaidia maji ya kunywa kwa muda huu. Alafu vingine tupo tutazidi kuwepo hapa. Mimi ni nyumbani, kuna leo na kesho.
Na lakini naona kama mbona moyo wangu kama unataka kudhulumu hivi.
Ustaz Omar, wala usijali katika hilo.
Kwani unawahi wapi ustaz?
Kuna sehemu nilikuwa natakiwa niende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shukran sana Shem, shukran.
Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Shukran sana.
Tayari shekhe.
Mtayari.
Bwana, kwa kuwa umesema una dharura, siwezi kukung'ang'ania sana kwamba basi lazima upate riziki, ila jambo kubwa kwa sababu umeshapafahamu nyumbani.
Ndio.
Alhamdulillah, nashukuru sana. Tutaendelea tena na tena.
Acha tu nikutakie mchana mwema. Nifike mara moja huko nilikokuambia natakiwa kufika ili ratiba zingine ziendelee.
Bwana Ustazi Juma, mimi nashukuru sana, kama ni shukrani zangu hazitakuwa na ukomo. Kwa kweli, kwa kuwa umesema kwamba kuna watu wanawahi huduma na huduma yenyewe ni ya kuhusu dini.
Ni kweli, ni kweli. Ni ya kuhusu.
Basi shukrani sana, mimi ujaribu kuwawahi na hao inshallah.
Nashukuru sana. Asante.
Kila la kheri, tazidi kuwasiliana, najua muda wote tukakutana kwenye nyumba yetu ya msikiti inshallah.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Hamna shida, tuko pamoja. Mimi na wewe tena.
Haya. Bwana Ustazi Juma bwana. Basi inshallah bwana Allah akutangulie. Subhanallah. Bismillah, bismillah, bismillah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
Nipo stendi hapa tayari nimeshuka. Haya poa. Nakusubiri. Haya poa.
Naomba msikilize kidogo. Kuna kitu kidogo kimoja. Nadhani kuna wanafunzi baadhi yenu hamwaoni hapo. Si hamuwaoni? Kuna huyo bakabencha pale hivi Yusuf Deja. Si mnampata? Na kuna George.
Au ni watoro hao?
Hao sio watoto. Hao nimewapiga suspension kutokana na utovu wa nidhamu. Tunaelewana? Ni kutokana na utovu wa nidhamu ambao wameuonyesha katika hii shule. I say nyewe wanafunzi, kwa hii tabia ikiendelea, nadhani na kwenu yatawakuta kama yaliyowakuta wenzenu. Tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio.
Okay, tunaendelea na topic yetu ambayo ni laboratory. Okay, who can tell me the meaning of laboratory? Montres? Montres?
Yes, sir.
There is the other notice is there at the office. Make sure you come to take it, okay?
Yes.
Yes. Make sure.
Hivi yule nani, yule kaka bonge bonge yule ambaye yumo darasani mkorofi mkorofi nani yako?
Mbona sijakuelewa yukoje?
Yupo hivi mfupi mkorofi sana darasani.
Kalidusha neka baka benchi.
Eh.
Kakangu huyo. Kwani kuna nini?
Mnafanana ndo maana.
Asante.
Ila mkorofi hivi nyumbani huwa anakuwaje?
Ni wa hivyo hivyo maana bibi anamdekeza sana.
Ni mkorofi jamani.
Tumeshamzoea tu.
Lakini nimetokea kumpenda.
Tena.
Eh.
Sasa mapenzi na shida wapi na wapi?
Jamani na wewe nisaidie, wewe ndo rafiki yangu, sina rafiki mwingine.
Bana, achana nayo bana. Achana nayo. Vipi kuhusu chai?
Mimi hata sijapewa na baba.
Mimi naandaa hapa. Ila mimi nimekula. Afu muda wa break najua una njaa. Chukua basi na ule.
Ne wewe ne, umewatoa akili wanafunzi wenzako ne, ne we mchawi ne, umewafanya wanafunzi wenzako kuogope ne, ne wewe ne, punguza roho mbaya ne, ne wewe ne, Mungu anakuona ne, ne ne, mwanafunzi mchawi shuleni.
Ama kweli mwijukuu wangu umefanya kazi. Ngoja tumalizie hiyo kazi tuliyobakisha.
Mungu anakuona ni nei nei, mwanafunzi mchawi shuleni.
Tutaheshimiana tu.
Kasai boy nei nei wewe nei nei wewe nei, umewatoa akili wanafunzi wenzako nei nei we mchawi nei, umewafanya wanafunzi wenzako kuogope nei nei wewe nei, punguza roho mbaya nei nei wewe nei, Mungu anakuona nei nei nei, mwanafunzi mchawi shuleni nei wewe nei, mwanafunzi mkorofi nei wewe nei, una roho mbaya nei nei wewe nei, umewapumbaza wenzio nei nei wewe nei, umewatoa akili wanafunzi wenzako
Sasa nyinyi tufuateni.
Kafanya nini tena? Unasema?
Yaani sisi teacher hata hatuelewi kabisa.
Aliyekuwepo nani?
Mazingira tuliyomkuta ya kutatanisha sana.
Alikuwa yupo mtu.
Basi mmemkuta tu.
Tumemkuta tu teacher.
Basi mbaki wewe na wewe. Wengine wote rudini darasani. Hebu mwekeni sawa, mwekeni sawa, mwekeni sawa.
nei wewe nei, una roho mbaya nei
Sasa vipi?
Basi
Kwani vipi?
basi elewi. Mbona kama katutangulia huyo? Basi. Atakuwa amefariki.
Amefariki?
Ndio, maana apumui. Hebu wewe kwanza nipigie mjomba wake hapo.
nei wewe nei, umewatoa akili wanafunzi wenzako nei nei we mchawi nei, umewafanya wanafunzi wenzako kuogope nei nei wewe nei, punguza roho mbaya nei
Halo.
Hey, halo.
Mwenyekiti, shikamoo.
Ah, marahaba. Vipi?
Yaani sijui uko wapi mwenyekiti?
Ah, niko nyumbani sasa hivi.
Uko nyumbani?
Eh.
Nakuomba basi shuleni mara moja.
Ah, sawa sawa.
Unasikia?
Naam.
Yaani nani mjomba wako hapa hivi sio ameanguka sasa hatujajua shida ni nini.
Ah, nakuja mara moja, nakuja.
Hebu wahi basi, wahi.
nei wewe nei, umewapumbaza wenzio nei nei wewe nei, umewatoa akili wanafunzi wenzako nei nei we mchawi nei, umewafanya wanafunzi wenzako kuogope nei nei wewe nei, punguza roho mbaya nei nei wewe nei, Mungu anakuona nei Kasai boy.
Mwenyekiti. Mwenyekiti karibu.
Asante.
Ndo kama hivyo unavyoona binti yako, yani imetokea kama tu nani, yani umemleta wanafunzi, alikuwa amedondoka huko hivi. Kwa hiyo sasa sijajua sijui tumpeleke hospitalini.
Ilikuwaje yani?
Hata mwenyewe sielewi. Wamesema wanafunzi wamekuta tu amedondoka huko.
Vipi?
Naomba unitie usafiri nipeleke nyumbani.
Hello. Hebu uko sehemu gani? Ah, upo kijiweni. Hebu njoo hapa hivi shule mara moja basi. Wai chap sasa hivi tu, yani usichelewe.
Wewe una shida gani?
Ina maana Lee, wewe umefurahishwa kabisa na tukio lililotokea shuleni leo?
Kuhusiana na tukio la shule, mimi sijui. Alafu unaonekana ulikuwa umeshaanza kumpenda tayari yule binti. Wewe nahisi sasa umeshajua upande wangu wa pili kuwa mimi ni nani, na leo hauli muone kwanza.
Kweli wewe?
Nini bana?
Unataka kuwa kichai, tunaongea nani huko ndani?
Si ukae huko nyamaze.
Tushaanza kukaa na watu wewe hapa nyumbani.
Mume wangu Umi.
Ona, naomba ukae hapa nikuelezee.
Natakaje mume wangu, nashindwa kukaa.
Nakuomba ukae, nakuomba ukae.
Kwani kimetokea nini?
Nakuomba ukae.
Mume wangu, nieleze kilichotokea mume wangu.
Mke wangu nilipigiwa simu shuleni nikamkuta Umi yupo katika hali kama hii na apumui.
Mume wangu, unamaanisha Umi amefariki?
Hapana. Ngoja.
Koja nini sasa, nielewe kipi?
Binti yangu Umi, kama kweli umekufa kwa njia halali, naomba usinyanyuke. Binti yangu Umi, kama umekufa kwa njia halali, naomba usinyanyuke. Narudia tena, kama umekufa kwa njia halali, naomba usinyanyuke. Ila kama umekufa kwa hila na husta za wanadamu, naomba unyanyuke.
Odi.
Mke wangu urudi. Karibu sana bwana.
Muda mfupi kidogo.
Kwani nimechelewa mume wangu?
Sawa. Hapo zile mtindo itaweza kuondoka kidogo. Ah, umewahi sana bwana. Umechukua boda?
Hamna.
Umeenda kwa mguu? Umewahi sana. Vipi sokoni huko? Kuna changamoto yote?
Salama. Lakini mume wangu, unajua yule rafiki yako niliyomwacha hapa?
Na ni Ostazi Juma?
Huyo huyo. Sasa nilivyokuwa natoka sokoni, si nikakutana naye, alichoniambia kimenishangaza mume wangu. Lakini mume wangu, naomba tu nikwambie kwa sababu nakupenda, siwezi kukuficha kitu chochote.
Wewe mke wangu kuwa huru, hem niambie tu kwamba kulikoni, yani kuna nini hasa?
Lakini navyokwambia mume wangu, usifanye kitu kibaya.
Yaani kivipi? Kibaya kivipi? Mimi nimekuruhusu uzungumze. Yaani wewe zungumza, kuna nini, kimetokea nini? Kwa kuhusu mimi usijali kabisa. Mimi namcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa mume wangu. Nilivyokutana na huyo Sheikh Juma kanisimamisha. Alichoniambia kwamba ananipenda mimi, lakini nilichomjibu nikamwambia mimi ni mke wa rafiki yako, na ulivyokuja nyumbani nimekutambulisha, amekutambulisha kama mimi mke wako. Basi
Yaani mke wangu kwamba kukupenda, yani kukupenda. Maana mtu yote anaweza kukupenda. Sasa sijajua amekupenda, yani amesema kwamba amekupenda kivipi? Yaani kakupenda kama binadamu au yani vipi yani? Hem, labda kidogo hapo niweke wazi kidogo.
hivyo mume wangu, yani hivi, yani mimi, yani ni kama vile anataka kukusaliti hivi, maana sijamuelewa. Kasema kanipenda, kanipenda mimi, ananitaka kimapenzi. Unaona iko sawa mume wangu?
Ni kweli?
Kweli mume wangu, kwani
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim. Hizi habari kama zitakuwa nia yake ndio imemtuma hivyo kufanya vile, mimi cha kukushauri kitu kimoja. Kwanza usiwe na kinyongo naye mke wangu, sawa? Usiwe na kinyongo naye, na ninasema hivyo kwa sababu sisi binadamu tuna tabia ya kutawaliwa. Kwa hiyo Ibilisi anapokuwa ameivamia nafsi yako, basi kuna chochote kile anaweza akafanya. Yaani mwanadamu anaweza akafanya chochote kile, ili mradi Ibilisi tayari ameshavamia nafsi yake, basi anaweza akapotoka muda wowote ule. Kwa hiyo huenda hata yeye mwenyewe mpaka kukusimamisha kukwambia vitu kama hivyo, kama alikuwa na nia hiyo kweli ya kukutaka wewe muwe katika mahusiano kimapenzi. Na yule Sheikh Juma mimi namjua ni mtu mstaarabu sana. Hii inaniwia ngumu kidogo kuamini, lakini wacha tuseme hivi au wacha tufanye hivi, tumuombe tu dua inshallah. Kama kuna ibilisi anataka kumvamia basi tumsomee dua, Allah atamuongoa inshallah.
basi mume wangu, hicho kitendo sijakipenda, naomba umwambie.
Msamee, msamee bwana, msamee.
Sawa mume wangu.
Sote ni binadamu. Kwa hiyo nadhani umeshatoka sokoni, ni vyema kama utaingia jikoni na kuanza kuniandalia mumeo, maana muda si mrefu tena masjid, nitakuwa niwahi msikitini.
Sawa mume wangu.
Inshallah. Ustazi Juma. Ustazi Juma kama kweli amedhamiria kufanya hili jambo, anifahamu vizuri. Najua sasa nitakao nionyeshe anione upande wangu wa pili uko vipi. Na namuomba Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa hiki ambacho nitaenda kumfanyia Ustazi Juma, na kitakuwa mfano kwa watu wengine wanaopenda Umeendea mali za watu.
Kwa njia
Hapo sasa.
Jamani, kwa njia halali.
Tulia kwanza basi siko shatoka, niwaza mengi. Kwa sababu umelala tu hapo kichwa.
Upepo umepita limeyumba na kuyumba.
Hiyo ni bahati yako.
Twende, stand by camera on action.
Hapo pale watakuwa sema narudia tena. Kama kweli.
Ya pili, Ya tatu.
ya tatu.
Hapo ndo hama. Stand by camera on action.
Binti yangu Umi.
Wangu mkautulie.
Na sasa kadondoka na marehemu amemshika mkono.